Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wapongeze wazazi wa Angaza, anaitwa Angaza Majaliwa. Wangekuwa wazazi wengine ambao hawajitambui wangekubali huyu mtoto aweze kupokea yale mahari, lakini wazazi wake, ukianza na baba yake na mama yake, hawakuwa na tamaa kama hizo. Maanake wangekuwa wana tamaa ya kupata huyo ng'ombe. Hapa ng'ombe mwenyewe kakonda kama nini, na mbuzi mwenyewe hana maana kabisa, na blanketi lenyewe ili shilingi 5,000 tu, lakini pia hela yenyewe hii shilingi 100,000. Wangeweza kupokea hivi, ingekuwa wametenda dhambi, lakini kwa kuwa na wao wamekuwa wazalendo, wakakataa kupokea hayo mahali na huyo ng'ombe ambaye amekonda tu hapo. Kwa kweli mimi binafsi nawapongeza sana hawa wazazi, na kutokana na kuwapongeza huko, sio kwa bahati mbaya, tumeshuhudia wazazi wengi wameingiwa na tamaa ya kuwa na kupokea mahali na kwa watoto wao wanaosoma au wenye umri mdogo, lakini kwa hicho walichofanya hawa wazazi, mimi binafsi nawapongezeni sana. Lakini jambo la pili niwapongeze sana wale viongozi wa ile kata, kuanzia mtendaji wa kata na viongozi wengine wote. Kwa kweli wameonyesha ushirikiano, kushirikiana na jeshi la polisi, na hicho ndicho tunachokihitaji, kwamba viongozi lazima wawe na ile hali ya ubunifu wa kushughulika na matatizo kwenye maeneo wanayoyasimamia. Kwa hiyo mtendaji wa kata wa Santilya, wa kijiji na viongozi wote katika kijiji kile na kata ile, kwa kweli tunawashukuru na tunawapongezeni sana. Mtoto huyu ana miaka 17, lakini amebakiza miezi miwili tu kufanya mtihani wa kidato cha nne, ambapo pengine anaweza kawa mwanasheria huko mbele, pengine anaweza kawa kiongozi huko mbele, lakini kwa namna moja au nyingine anakwenda kupoteza ndoto yake kwa kwenda kupokea king'ombe kama kile pale. Kwa kweli ni jambo ambalo mimi binafsi jeshi la polisi na viongozi wa kijiji kile na wazazi kwa ujumla wake na wale wasamaria wema waliotoa taarifa, kwa kweli tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Lakini jambo lingine nikiwa ndani pale nilimuuliza Angaza kwamba anapenda shule, akasema hapendi shule. Lakini nashukuru kuna watu wamemfanyia counseling hapa, amesema anapenda shule, anatamani kurudi shule hata kesho. Sasa ushauri wangu ni kwamba afisa ustawi wa jamii pamoja na dawati la jinsia la jeshi la polisi muendelee kumfanyia vipimo ili kama kutakuwa na changamoto yoyote, kwa sababu ni kweli kuna mazingira kama hayo ya kuingiliwa. Maanake kwamba kwanza hapo kuna kesi ya ubakaji, lazima mfahamu. Lakini pia hapo pia kuna unyanyasaji wa kijinsia. Kesi ziko nyingi tu, vitu viko vingi hapo. Lakini pia hawa wazazi mwenzao na hawa wameenda kumtolea mahali mtoto ambaye wao wenyewe watoto wao sidhani kama wamewezeshwa kwenye umri huo. Kwa hiyo maana yake na wao pia wachukuliwa hatua kama wahalifu wengine ambao ni hawa washenga. Kwa hiyo washenga watachukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia huyu anaitwa Chande Juma Mwaigaga. Chande Juma Mwaigaga atafutwe. Sisi tunashangaa majina ya Juma. Sisi hatuko hivyo. Mimi mbona ni Juma lakini siko hivyo. Kwa hiyo na yeye huyu atafutwe kama wahalifu wengine, kwa sababu haiwezekani kwamba anakwenda yeye ana miaka 19, huyu binti ana miaka 17, anakwenda kuoa na ile hali anajua kwamba huyu mtoto ni mwanafunzi, lakini na amemtorosha shuleni, ni kosa kabisa hili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba achukuliwe hatua, na mimi nikuagize kamanda wa polisi wa mkoa, huyu Chande Juma Mwaigaga lazima apatikane. Tutakuwa tumemwacha yule baba Jose mpaka leo hatujampata, hatujui yuko wapi. Sasa tuna mwingine huyu ambaye Amemuingilia huyu mtoto, lakini tunaamini kwamba bado madaktari wanaendelea na shughuli zingine, hatutaki tuzungumze sana, lakini sisi tunampa moyo huyu binti arudi shule akasome, na shule ni ile ile, atarudi pale atasoma, na ameshatuthibitishia kwamba yuko tayari kurudi shule hata kesho. Lakini mkuu wa shule, naomba huyu mtoto kama kuna sehemu ambayo yuko mtoto wa kike mwenzio ambayo yuko jirani au chini ya uangalizi maalum, basi apewe ile sehemu akae. Umeelewa? Hebu tuchukulie kwamba tumsaidie. Lakini jambo lingine, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya, jipangeni kujenga mabweni kwenye baadhi ya shule. Wekeni utaratibu kwamba angalau hizi shule ambazo zina mchanganyiko, basi tujenge mabweni angalau kwa uchache tu kwa watoto wa kike waweze kukaa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.